Mheshimiwa Spika, katika mwaka wa fedha 2021/22 tuliwasilisha mbele ya bunge lako tukufu maombi ya fedha kwa ajili ya kutekeleza mipango inayowezesha ofisi yangu kukidhi mazingatio ya kisera na ya kimkakati. Kwa mara nyingine tupo mbele ya bunge lako tukufu ili kutoa taarifa ya utekelezaji wa shughuli zilizoombewa fedha kwa mwaka wa fedha 2021 na 2022 na kuwasilisha mapendekezo ya mpango wa bajeti kwa mwaka wa fedha 2022/2023. Mheshimiwa Spika, Ofisi ya Rais Management ya Utumishi wa Umma na Utawala Bora kwa mafungu yote niliyoyataja kwa mwaka wa fedha 2021/2022 iliidhinishiwa jumla ya fedha za Tanzania shilingi bilioni 727 milioni 932 laki 861, ikiwa shilingi bilioni 544 milioni 574 laki 460 kwa ajili ya matumizi ya kawaida na shilingi bilioni 183 milioni 358 na laki 401 ni kwa ajili ya matumizi ya maendeleo. Mheshimiwa Spika, ninaomba kiti chako kiridhie kutokana na muda nisisome utekelezaji wote wa kazi za Ofisi ya Rais Management ya Utumishi wa Umma na Utawala Bora kwa mwaka wa fedha 2021/2022. Mheshimiwa Spika, hata hivyo, kwa kuwa ofisi yangu ndiyo yenye dhamana ya kuomba fedha ili kuwezesha utendaji kazi wa kila siku wa Ofisi ya Rais Ikulu pamoja na kusimamia masuala ya management ya utumishi wa umma na utawala bora kwa ujumla, ninaomba nieleze mafanikio na mageuzi makubwa japo machache kwa uchache kati ya mengi yaliyosimamiwa na Ofisi ya Rais Ikulu kwa kuongozwa na Mheshimiwa Rais mwenyewe na utekelezaji wa ofisi yangu kwenye masuala ya management ya utumishi wa umma na utawala bora kwa mwaka 2021/2022 kama ifuatavyo. Mheshimiwa Spika, tumeshuhudia kupitia uongozi wa Rais utalii umeweza kuongezeka sana katika taifa letu, na hivi karibuni tumeshuhudia juhudi kubwa ya Rais ya kukuza utalii kupitia filamu yetu mpya ya Royal Tour. Lakini vile vile tumeshuhudia kupitia uongozi wa Rais mahusiano ya kidiplomasia na hasa katika uchumi na mahusiano ya kikanda vimeimarishwa kwa kiasi kikubwa. Mheshimiwa Spika, tumeshuhudia ajira umeongezeka. Tumeshuhudia demokrasia imeweza kuimarika katika taifa letu na mapambano dhidi ya ugonjwa wa COVID-19 yameweza kuimarishwa. Tumeweza kuimarisha miundombinu ya huduma za kijamii na kiuchumi kote nchini. Mheshimiwa Spika, pamoja na haya yote, mapambano dhidi ya rushwa yameonyesha kuimarika, ambapo kwa mujibu wa taarifa ya Transparency International ya mwaka 2021 iliyotoka mwezi Februari mwaka 2022 kupitia kiashiria cha Corruption Perception Index inaonyesha kuwa Tanzania imeendelea kufanya vizuri kwa kushika nafasi ya 87 kati ya nchi 180, ikiwa imepanda kwa nafasi 7 ikilinganishwa na nafasi 94 ya mwaka 2020. Kwa mafanikio haya, Tanzania imeshika nafasi ya pili kwa mapambano dhidi ya rushwa kwenye Jumuiya ya Afrika Mashariki. Mheshimiwa Spika, pia utafiti wa World Justice Project iliyotumia kiashiria cha The Rule of Law Index inaonyesha kuwa mwaka 2020 Tanzania iliendelea kufanya vizuri kwa mwaka wa pili mfululizo katika kudhibiti matumizi mabaya ya madaraka kwenye mihimili ya utawala, mahakama na bunge kwa kushika nafasi ya 93 kati ya nchi 128 duniani, ikiwa ni nchi ya kwanza kwa nchi za Afrika Mashariki na nafasi ya 13 kwa nchi za kusini mwa jangwa la Sahara. Vile vile utafiti wa taasisi binafsi ya Research on Poverty Alleviation POA uliotolewa mwaka 2022 unaonyesha Tanzania inafanya vizuri katika kukabiliana na tatizo la rushwa. Mheshimiwa Spika, serikali kupitia TASAF imeendelea na kazi ya utambuzi wa kaya maskini, uhaulishaji wa fedha za ukuzaji wa uchumi katika kaya ili kupunguza umaskini wa kipato, kuinua ubora wa maisha na ustawi wa jamii na utawala bora pamoja na uwajibikaji. Mpaka kufikia mwezi Machi 2022, jumla ya kaya 1992 zenye watu 9960 zimejitoa kwa hiari katika mpango wa TASAF baada ya kuhitimu, na kaya 158,262 zenye watu 791,310 zinaendelea kujihitimisha katika kipindi cha kukua kiuchumi kupitia TASAF, Na kuanzia mwezi Mei mwaka huu watapewa miezi 6 ya kusubiri kuondolewa kwenye mpango wa TASAF. Hizo ni juhudi kubwa za serikali kupitia ofisi ya Rais. Mheshimiwa Spika, ili kuboresha uwajibikaji wa hiari pamoja na kuzingatia haki na stahiki za watumishi wa umma, serikali kupitia bajeti ya mwaka 2021-2022 imefanya mambo makubwa. Kati ya hayo ni pamoja na haya nitakayoyasema. Serikali imepandisha madaraja na vyeo watumishi 190,781 wenye sifa stahiki, lakini vile vile serikali imeshatoa kibali kingine kabla ya mwaka wa fedha 2021-2022 haujaisha, itapandisha vyeo na madaraja watumishi wengine 92,619. Serikali imeshalipa madeni na malimbikizo ya mishahara ya watumishi 65,394. Serikali pia imeweza kuwabadilisha kada na vyeo watumishi 19,386, lakini kabla ya mwaka wa fedha 2021-2022 haujaisha itawabadilisha kada na vyeo watumishi wengine 6,026 na kufanya jumla ya watumishi 25,412 ambao watabadilishwa vyeo na 2022 imetoa kibali cha ajira za watumishi 44,096 ambapo ajira mpya ambazo zimekwisha kutolewa mpaka sasa ni 11,492 na serikali imekwisha kutangaza ajira nyingine 32,604 ambazo utaratibu wa ajira umeanza na utakamilika kabla ya mwisho wa mwaka huu wa fedha 2021-2022, na ninasema ni mwezi Juni mwaka huu. Kipaumbele kwa nafasi hizo kimewekwa kwenye elimu, afya pamoja na sekta nyingine muhimu zenye. Mheshimiwa.